Tumejumuika katika mambo ya kanisa na uongozi wa serikali ukiungana na uongozi wa kanisa, mambo mengi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya yanatembea kwa kasi. The partnership between the state and the church is what catalyzes development and makes it easier for citizens to unite and to forge forward together the development of the nation, the unity of the nation, the progress of our country. And therefore, we don't take it for granted when the church and the state work together. Nyinyi mnajua sehemu kubwa ya changamoto tulizo nazo, changamoto za ukosefu wa usalama, wizi wa mifugo, matatizo yale mengine yote yanakita mizizi kama watu hawamjui Mungu. Lakini watu wakimjua Mungu, mambo haya mengi ambayo ni changamoto kwa serikali yanapungua. And therefore, when we come to support the church, we are supporting the church because the church is supporting the government and the nation and the people. So that association, the relationship, the partnership, and the working together that we do between the government of Kenya and our religious institutions and churches is something that I value very much. Tusikubali urafiki na umaskini. Amesema tukatae umaskini. Ametuambia kuna watu walichoka na umaskini wakakataa. Na sisi pia kama Wakenya tukatae umaskini, tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. And it is doable. Mimi niko na imani. Askofu ametuambia tumwamini Mungu, tujiamini na tuamini taifa letu la Kenya. That is how we are going to move Kenya from a third world country to a first world country. We believe in God, we believe in ourselves, and we believe in our nation. That is how we are going to move Kenya to the next level. Na ndio nawaambia watu wa Samburu, wa Marekani ndio walijenga Marekani. Watu wa Ulaya walijenga nchi yao. Sisi kama Wakenya ndio tutajenga taifa letu la Kenya. Diocese hii ya Samburu ndio mtajenga Samburu County. The people of Samburu, you must be proud of yourselves. You must believe in God and believe in yourselves and in your ability to build this county. Mkidunisha county yenu, mkidharau county yenu, mkinenea mambo maovu kuhusu county yenu, county yenu itabaki nyuma. You must speak positively about Samburu County. You must work for Samburu County. You must pray for Samburu County so that Samburu County iinuke. And that is what we must do for this nation. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. And I want to tell you, the citizens of Samburu, as I tell the citizens of Kenya, we have a country like no other. We have a great country.
We have a blessed nation. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. That is how Kenya is going to move forward. Mnanielewa jameni? Yes. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. We can do many things. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulitembea sana sehemu hii, na nikauliza rafiki yangu Uhuru, kwa sababu baba yake alikuwa hapa Maralal. Nikamwambia ni makosa kwamba miaka 50 baada ya uhuru Maralal ile ilikuwa baba yako anaishi haijafikiwa na lami, na akatoa mwongozo, tukatengeneza hiyo barabara, sasa imefika Maralal. Unajua ilikuja ikakwama kidogo pale Kisima, alafu tukateremsha ikafika hapa Maralal. Sasa imepata changamoto kidogo hiyo barabara, vile askofu alivyosema, kuna potholes hapa na pale, na mimi naelewa hivyo, na I have already taken remedial measures. Usikuwe na wasiwasi askofu, maybe when you come back in another 6 months there will be no potholes. Tutakuwa tumenyorosha hiyo potholes. But Bishop, potholes is a small problem. Zamani kufika hapa ilikuwa masaa, almost a whole day. Nasikia ilikuwa hata karibu masiku. Lakini sasa tunamshukuru Mungu, mambo yanazidi na kuwa better than what we had. Na lakini mimi pia nataka niwaeleze ya kwamba mbali na kutengeneza hiyo barabara na tuitengeneze vizuri, barabara haikwami hapa Maralal, bado tuko na Baragoi, bado tuko na Wamba pande ile, si ndio? Na ndio nimeketi chini na viongozi wenu hawa na tumekubaliana na wao ya kwamba sasa imefika wakati ya kuanzisha hii barabara kutoka hapa Maralal kwenda mpaka Baragoi. Na kesho nitaanzisha sasa awamu ya kwanza kutoka hapa mpaka Morijo, tunaweka lami. Alafu nimetafuta pesa meanwhile, wakati natafuta pesa ya kuweka lami, nimetafuta pesa ya kutengeneza kutoka pale Morijo mpaka Baragoi, another 100 million ya kuhakikisha kwamba hiyo barabara inatembea vizuri, ikiningojea nikuje nimalizie. Vile vile kutoka hapa Kisima tumekubali ya kwamba hiyo barabara iende mpaka Wamba, lakini awamu ya kwanza ni kutoka hapo mpaka mahali inaitwa Seraduru ama inaitwa nini? Hapo. Alafu ile ingine ya kutoka hapo mpaka Wamba nitatengeneza vizuri, nimeweka milioni 60 kuhakikisha kwamba inapitika wakati nikipanga pesa ya kumaliza hiyo section. Tunaelewana? Pia Samburu town hii yenu hii pia nimetafuta milioni 500 ya kutengeneza lami za hapa town, ndio ikae kama city, City ndogo ya hapa Maralal, si ndio? So we are planning so that we can improve the infrastructure around the city.